Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf amesema mazungumzo kati ya Iran na Marekani hayawezi kuanza hadi masharti mawili muhimu yatimizwe: usitishaji mapigano nchini Lebanon na kuachiliwa kwa mali za Iran zilizoshikiliwa. Kupitia ujumbe alioandika leo kwenye mtandao wa X, Ghalibaf amesema hatua hizo mbili zilikubaliwa kwa pande zote, lakini bado hazijatekelezwa na kusisitiza kuwa mazungumzo hayapaswi kuanza hadi yatimizwe. Wakati huo huo, kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem amesisitiza kuwa kundi hilo litaendelea kupambana na Israel. Katika hotuba ya televisheni, Qassem amedai kuwa Israel imeshindwa kufikia malengo yake ardhini na haikuweza kufanya uvamizi wa mafanikio. Aliongeza kuwa mashambulizi ya Israel hayajazuia makombora ya Hezbollah na kuapa kuwa upinzani utaendelea maadamu bado kuna pumzi. Pia alikataa kurejea hali ya awali na kuzitaka nchi mbalimbali kuacha kutoa mapendeleo kwa Israel. Jeshi la Israel kwa upande wake limesema limeharibu jumla ya maeneo 4300 ya Hezbollah na kuwaua takriban wapiganaji 1400 tangu kuongeza mashambulizi nchini Lebanon mwezi uliopita. Kwa mujibu wa Israel, vikosi vitano vya kijeshi vinaendesha operesheni maalum kwa wakati mmoja kusini mwa Lebanon. Wizara ya afya ya Lebanon imeripoti kuwa takriban watu 1888 wakiwemo watoto 163 wameuawa tangu mashambulizi ya Israel yaongezeke Machi 2. Wakati huo huo, juhudi za kidiplomasia zinaendelea nchini Pakistan ambako mazungumzo kati ya Marekani na Iran yanatarajiwa kufanyika. Mji mkuu Islamabad umewekwa chini ya ulinzi mkali huku takriban maafisa 10,000 wa usalama wakitumwa. Shule na ofisi zimefungwa ili kuwezesha mazungumzo hayo ya kiwango cha juu na barabara zote zinazoelekea eneo la serikali la Red Zone zimefungwa. Wajumbe mbalimbali wameanza kuwasili ingawa maafisa wa Pakistan hawajatoa maelezo kuhusu washiriki na ajenda ya mazungumzo. Mazungumzo hayo yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Ijumaa hii yameahirishwa hadi Jumamosi hii kutokana na changamoto za kiutendaji. Maafisa wana matumaini kuwa juhudi za upatanishi zinaweza kuzaa matunda baada ya wiki kadhaa za